Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muhtasari wake. Siku moja baada ya kuibuka tena mgogoro wa kidini baina ya Waislamu na Wakristo kugombea kuchinja huko mpakani mwa Tunduma, Watanzania wameombwa kutochezea amani ya taifa. Chama cha Mapinduzi CCM kimekanusha taarifa iliyotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa chama hicho kupitia kampuni ya Jitegemee Trading Company kimeingia mkataba na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Siku moja baada ya kuibuka tena mgogoro wa kidini baina ya Waislamu na Wakristo nchini kugombea kuchinja huko mpakani mwa Tunduma, Watanzania wameombwa kutochezea amani ya taifa iliyopo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD James Mbatia amesema kutokana na hali hiyo, kituo hicho kina mkakati wa kukaa meza moja na serikali pamoja na viongozi wa dini wa pande zote mbili kati ya Aprili 23 na 24 mwaka huu ili kutathmini migogoro inayoendelea nchini ambayo chanzo chake kinaonekana ni cha kidini, hususan Waislamu na Wakristo. Aidha, Bwana Mbatia amesema kuwa Watanzania wote ni ndugu wa mama mmoja, hivyo wasiruhusu hali hii inayoendelea nchini, huku akiwaasa kuepuka migogoro ya uchochezi itakayoweza kuleta uvunjifu wa amani nchini. Katika mkutano huo, Bwana Mbatia amewaomba waandishi wa habari kutumia vizuri taaluma yao katika kuhabarisha taarifa mbalimbali kwa jamii na kukemea maovu badala ya kuandika habari za uchochezi.
Sasa chokochoko hizi zilizopo leo hii, mifarakano hii iliyopo leo hii, kasi ya kukua kwa mifarakano hii kwa mambo madogo madogo tu ambayo tunaweza tukakuwa na meza ya mazungumzo ya kuyazungumza na kuyamaliza, hayana tija kwa taifa letu. Hakuna atakayenufaika hata mmoja, tutaangamia sote. Uwe ni mwanadini, huna dini, ni mwanasiasa, una itikadi, huna itikadi, tutaangamia sote. Ndio Watanzania tunaomba kwa moyo wa dhati, chonde chonde, tusichezee amani ya taifa letu la Tanzania. Hata kama tungechukiana, mwingine ana sura gani, lakini tumezaliwa na mama mmoja Tanzania. Chonde chonde. Chonde chonde wa Tanzania, tusiruhusu haya yanayojitokeza kama ya jana ya Tunduma, sio mema kabisa kwa taifa letu. Na yoyote yule anayejaribu kuendelea kutuchonganisha tumzomee sote. Na falsafa mimi Mkristo ya Waislamu ambayo naipenda sana nasema, ukiona uovu ukitokea zuia. Ukishindwa kuzuia kemea. Ukishindwa kukemea onyesha basi hata chuki kwamba ukubaliani na uovu huu. Naye yanayoendelea ni uovu kwa jamii yetu ya Tanzania. Tusikubali. Na hasa nyie wengi wenu mlio vijana mtaumia sana. Mtapata nchi iliyosambaratika sambaratika sana. Anasema msiba usikie kwa mwenzako, ukikufika kwako ndio utajua uchungu wake ukoje. Msiba usikie kwa mwenzako, ukikufika ndio utajua uchungu wa msiba ukoje. Tusiruhusu hayo. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnayo nafasi kubwa sana. Tumieni kalamu zenu vizuri. Na nitaomba hata wenzetu tujitahidi namna ya waandishi wa habari mnavyoripoti, mnavyotoa taarifa. Hata elimu itolewe, mjue waandishi wa habari kwa kiasi kikubwa walivyosababisha mauaji ya kimbari kwa kushabikia uovu. Waandishi wa habari kwa kushabikia uovu. Utaona labda ni jambo dogo, unatumia kalamu yako au unacheka, labda unamkomoa fulani, litakapokurudi utasema laiti ningalijua. Tumejifunza kwa wenzetu, tusiruhusu yatokee hapa. Waandishi wa habari, chonde chonde, tumieni kalamu zenu vizuri, tumieni taaluma yenu vizuri. Msikubali kuwekwa mfukoni kwa mtu yoyote kwa gharama yote, msikubali. Utu wa mwanadamu huwezi ukaununua, you cannot.
Huwezi ukanunua uhai wa binadamu, huwezi. Waandishi wa habari, jitahidini sana, mnayo nafasi ya kuunganisha taifa la Tanzania. Tunaomba kila Mtanzania mwenye nia njema tushirikiane.
Chama cha Mapinduzi CCM kimekanusha taarifa iliyotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa chama hicho kupitia kampuni ya Jitegemee Trading Company kimeingia mkataba na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwenye mradi wa upanuzi wa bandari kavu kwa kutumia eneo la Sukita jijini Dar es Salaam. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Bwana Nape Nnauye wakati wa mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Bwana Nnauye amesema kuwa mpaka sasa Mamlaka ya Bandari Tanzania haijaingia mkataba wowote na kampuni ya Jitegemee kwa ajili ya kumiliki eneo la Sukita lililopo eneo la makutano ya barabara ya Kawawa na Mandela jijini Dar es Salaam kama ilivyoelezwa na baadhi ya vyombo vya habari hapo jana.
Aprili 3, 2013, mmoja wa viongozi wa ngazi za juu wa Chadema alitoa tuhuma dhidi ya Chama cha Mapinduzi kuwa kupitia kampuni ya Chama cha Mapinduzi ya Jitegemee Trading Company, CCM imeingia mkataba na mamlaka ya bandari nchini, yani TPA, kwenye mradi wa upanuzi wa bandari kavu kwa kutumia eneo lililokuwa la Sukita lililopo maeneo ya makutano ya barabara ya Kawawa na Mandela ambalo ni mali ya CCM. Tuhuma hizi zimechapishwa leo na baadhi ya vyombo vya habari na hasa Tanzania Daima, zikidai Chadema wameibua unaoitwa ufisadi wa Mwakyembe na wa kuipa CCM zabuni ya kupanua bandari. Kiongozi huo wa Chadema alikwenda mbali kwa kuishutumu Wizara ya Uchukuzi na waziri wake Dr. Harrison Mwakyembe kwa madai ya kukiuka taratibu na kutoa zabuni ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kwa CCM kinyume na taratibu za manunuzi. Sasa ni kweli kwamba kampuni ya Jitegemee Trading Company ni mali ya CCM, na pia ni kweli kuwa kiwanja kilichotajwa ni mali ya CCM. Kiwanja hichi kilikombolewa kutoka zilizokuwa mali za Sukita, na mtakumbuka Sukita ilikuwa ni kampuni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini TPA na Jitegemee mpaka sasa tunavyoongea hawajaingia mkataba wowote. Narudia, TPA na Jitegemee ambayo ni kampuni ya Chama cha Mapinduzi hawajaingia mkataba wowote. Eneo hilo linalozungumziwa liliombwa na wawekezaji wengi. Ni eneo la Jitegemee ambayo Jitegemee ni kampuni ya Chama cha Mapinduzi, na Jitegemee wana mipango ya kuwekeza kwenye hilo eneo. Sasa wako wawekezaji wengi ambao wameomba kuwekeza kwenye eneo hilo, wakiwemo TPA, wameomba kwa barua, na wote walioomba wamepewa masharti ya kuleta mapendekezo ya mipango yao ya kibiashara kabla ya kufikia uamuzi wa nani anapewa kuwekeza kwa ubia. Wanachokiita wenzetu wa Chadema kuwa ati ni zabuni iliyotolewa kwa kampuni ya Jitegemee na mamlaka ya bandari ni barua ya TPA ambayo ninayo kwenda Jitegemee wakiomba hilo eneo ambalo linakadiriwa kufikia hekta kama 100 hivi. Tofauti kubwa kati ya barua ya maombi ya kuendeleza eneo au ya kuingia ubia na mkataba. Hakuna mkataba ulioingiwa.